Bana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Lakini pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Lakini kubwa zaidi, inadaiwa kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umeliandikia barua Shirikisho la Soka Kimataifa FIFA kudai ushindi wa mchezo dhidi ya Simba uliopangwa kuchezwa Mei 8 mwaka huu, ambao uliahirishwa kufuatia mkanganyiko wa mabadiliko ya muda wa kwanza kwa mchezo huo. Mchezo huo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara uliahirishwa na Bodi ya Ligi kwa madai ya kupewa maelekezo mabadiliko ya muda wa kuanza mchezo kutoka saa 11 kamili za jioni hadi saa 1 kamili usiku kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Baada ya taarifa hiyo, Yanga walitoa taarifa wakidai kwamba mabadiliko hayo ni kinyume na kanuni, hivyo wakapeleka timu kwa muda wa awali ambao ulipangwa, na kweli wakafanya hivyo, lakini Simba wakafuata taarifa ya mabadiliko iliyotolewa na Bodi ya Ligi. Kwa mujibu wa mtoa taarifa wa kuaminika kutoka ndani ya Simba, ameteta na Extra Online TV kwamba kuna taarifa ambazo binafsi zimemfikia kuwa uongozi wa Yanga bado haujafikia mwafaka kuhusiana na mchezo dhidi yetu wa Julai 3, na kuna uwezekano wa kutoleta timu uwanjani kwa kuwa wameandika barua kwa Shirikisho la Soka Kimataifa yaani FIFA kudai matokeo ya ushindi katika mchezo uliopangwa kufanyika Mei 8 mwaka huu. Lakini kwetu tunaamini Julai 3 tuna mchezo dhidi ya Yanga na tutaendelea kujiandaa na mchezo huo kwa kuwa kilichotokea Mei 8 kiko wazi kwa pande zote mbili kuwa lilikuwa ni jambo lililo nje ya uwezo wetu. Kwa upande wake, ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, ambaye tulijaribu kuteta naye au kufanya naye mazungumzo ndani ya Extra Online TV, aliweza kutujibu kwamba kwa sasa niko na majukumu mengi ya kikazi, hivyo siwezi kuongelea lolote kuhusiana na hilo. Naomba unitafute muda mwingine kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala. Kwa sasa hivi sipo tayari kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo ambao umepangwa kuchezwa Julai 3 mwaka huu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Hassan Bumbuli, ambapo tuliweza kumtafuta kuzungumza naye kuhusiana na hii taarifa kwamba wamepeleka barua katika Shirikisho la Soka Kimataifa yaani FIFA kwa kudai kuwa mchezo huo ambao walipangwa kuchezwa Mei ukaahirishwa mpaka Julai 3. Wao hawapo tayari, wanadai tu alama zao 3 kwa ajili ya kuendelea kuongoza ligi katika msimu huu, lakini hatuna majibu. FIFA wao ndo wana majibu kuhusiana na hilo. Je, watakubali kuwapa pointi 3 hizo Yanga au mchezo huo utachezwa hiyo Julai 3? Tuandikie maoni yako hapo, sisi tutapita nao muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali. Facebook, Instagram, Twitter, Lulu Jafar. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe, tukuombe ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali.